Nasikia? Haya, ngoja niwe ng'ambo kwanza nitoe. Makopo ya mzungu hatutaki.
Ona mimaji
Sasa nanisikia?
Jamani, usikivu usikivu.
Usikivu. Usikivu. Sio kama ndio tulikuwa tunachota hapa. Hapa yalikuwepo maji kwa sura kama hii, lakini hayakuwa mengi kwa sura hii. Yalikuwa hivi hapa chini, chini kidogo hapa palikuwa na kama kamporomoko kwa tulitega mwanzi. Tulitega mwanzi, kulikuwa na barabara ng'ambo hapa. Kwa hiyo kuja kuoga, tulikuwa tunakuja kuoga hapa kwenye bomba la mvua la Mwanzi almaarufu Sarara. Kwa hapa walikuwa tu kuna watu wanakuja kuchota maji kidogo, lakini wasiachafue kwa sababu pale chini kuna mtu anaoga na anategemea maji haya. Kwa hiyo ilikuwa unapotaka kupita au unaenda kuoga, msikilize sasa. Hamjapita kwa sababu hapo sio tu mtu anaenda kuoga. Palikuwa pia na njia ya tukitaka tukwepe mlima kwenda nyumbani. Tulikuwa tunapita ng'ambo ng'ambo humo njia, unatoka kuchota maji kule juu. Kwa sababu kuja hapa pia palikuwa na changamoto. Palikuwa na kadaraja fulani kagumu sana kuvuka hapa. Kuvuka kikorongo. Kwa ilikuwa lazimu yafuata haya maji juu pale mtaenda kuona. Sasa juu pale kuupanda huu mlima wakati mwingine ni shida, kwa inabidi upite uzunguke uende kupita kule. Kwa mtu anapooga hapo, kila unapopita anasema hodi.
Kwa kusalala
Kwa hiyo nasikia tulipakoga. Yaani tuko tunaoga.
Usisogee.
Kwa ukisikia hivyo kama ulijitwika ndoo unatua.
Usisogee huko. Mpaka malize mtu kuoga.
Unasubiri akimaliza anasema kinda. Yaani pita ndo unapita. Kwa hiyo na wewe ikifika zamu yako ukaenda kuoga. Hodi tulipakoga, atakusubiri. Kwa walikuwepo watu ambao akishasema tulipakoga, tuko kuoga.
Unaoga kweli?
Yaani wewe hama. Hama. Kwa hiyo palikuwa na sarara, haya maji yalikuwa yanatoka hapa kwenda pale kwenye sarara, lakini sipo tulikuwa tunachota sisi. Hata hawa wa huku mara nyingi hii sarara haikuwa nzuri, haikuwa safi. Hata hawa huku pamoja na kutokea huo mlima ulioshuka, bado walikuwa wachoti hapa mara nyingi, walikuwa naenda huku. Na ili shamba linalofuata kutokea hapa pia lilikuwa shamba la mama.
Ndio la Dickson.
Na hapo bado ni kutoka.